Wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla amemwagiza Katibu Mkuu wa Kituo cha Kulelea Watoto Yatima kilichopo Mazizini mjini Zanzibar kutafuta mkuu mwingine ambaye ataweza kuishi vizuri na watoto hao. Ameyasema hayo wakati alipotembelea katika kituo hicho ili kuangalia changamoto zinazowakabili watoto hao, ambapo amekutana na changamoto hiyo ya mkuu huyo kutoshughulika vyema na watoto hao.
Katibu mkuu, na kuagiza kuanzia leo katafute mtu mwingine ambaye atasimamia hapa. Huyu mama mpangie kazi nyingine. Hichi ni kitengo cha serikali, si cha mtu binafsi.
Wakieleza changamoto zinazowakabili, mmoja wa watoto hao amesema kuwa mama huyo amekuwa akiwanyanyasa kwa kuwatolea maneno machafu na pia kuwanyima baadhi ya haki zao ambayo ni misaada inayoletwa kwa watoto hao.
Tufanyia mambo kama hivi.
Wewe usilie samani, sema tu wewe niambie mimi, mimi ndo makamu wa pili wa rais. Wewe niambie mimi, hana uwezo wa kukutoa. Usilie, pole. Pole sana, usilie. Pole.
Zikija pesa zetu atupi, tunamwona usiku anatoka na vitu atupisie, tunaoletewa. Siku ya harusi ya mwanawe kachukua michele ile mibaya akatupasie mizuri, kabakia katika gari tumemuona.
Sawa sawa.
Alafu ukisema unatoleka kama pesa hivi hapa nishasema, baadaye mara naamua kujengo zangu nitoke, na huko napoenda mimi niletoka kwa sababu sina pa kukaa. Huko napoenda hauna pa kukaa, lakini yeye ukisema ukweli ndo anakutoa.
Asante sana. Sawa, ya jingine,
Sasa ilikuwa tunaomba kama kuna pesa wengine tuletewe.
Aidha, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla ameongezea kwa kusema kitengo hicho ni cha serikali, hivyo hakuna mamlaka kwa mtu yeyote kumfukuza ama kumnyima mtoto haki zake, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria za serikali na kituo hicho kwa ujumla.
Hichi ni kitengo cha serikali, si cha mtu binafsi. Hakuna mamlaka ya kumhamisha kijana hapa bila ya utaratibu. Na kama kijana amefanya makosa, hata watoto wetu majumbani wanafanya makosa, unamhamisha aende wapi? Lazima tuwe kama wazazi, tuwasimamie hawa vijana. Kama kuna jambo lina makosa, basi kaa na viongozi wenzako ili tuweze kuona namna gani tunaweza kulisimamia hili.